Jambo na karibu sana katika ripoti ya hivi punde kutoka uwanja wa mzozo huko nchini Ukraini pamoja na nchi ya Urusi. Ukraini yaendelea kupewa kizingiti kikali na nchi ya Marekani. Kivipi? Basi karibu sana naungana nami hadi mwisho wa undani wa taarifa hii kutoka katika uwanja wa mzozo nchini Urusi na nchini Ukraini. Kabla ya undani wa taarifa hii, nakukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa kufanya hivyo pia, karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Rais Joe Biden amesema mnamo Juni 6 kuwa Marekani haijaipa ruhusa Ukraine kutekeleza mashambulizi ya masafa marefu na silaha za Marekani zinazotolewa kwa ajili ya kujilinda na kupiga maeneo ndani mwa nchi ya Urusi, ambapo kwa mujibu wa ripoti ambazo hazijathibitishwa ziliibuka mapema Juni ya kwamba Ukraine ilikuwa imetumia silaha za Marekani kuwasilisha malengo ndani ya Urusi kwa mara ya kwanza kabisa, lakini siku kadhaa baada ya Washington kuiruhusu Kiev kutumia baadhi ya silaha za Amerika kushambulia ndani ya Urusi kwenye mpaka kutoka Kharkiv na Sumy Oblast. Ukraine ilisema ya kuwa marufuku ya awali dhidi ya malengo ya kushambulia nchini Urusi ilizuia shambulio dhidi ya vikosi vya Urusi walipokuwa wakijenga kabla ya kuvuka mpaka kuingia Kharkiv Oblast katika mashambulizi ya Urusi mapya yaliyoanza tarehe 10 mwezi uliopita, mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Rais Volodymyr Zelensky siku ya pili ya mwezi huu alisema ya kwamba Baraza la Usalama la Marekani linapaswa pia kuondoa marufuku ya migomo ya masafa marefu ili kulinda maisha, akidai ya kuwa viwanja vya ndege vilivyo ndani ya Urusi vinatumika kuzindua mashambulizi nchini Ukraini. Joe Biden ambaye ni rais wa nchi ya Marekani hakujibu moja kwa moja kama tayari silaha za Marekani zinazotolewa zimetumika kupiga ndani ya eneo la nchi ya Urusi, ila alijibu kuwa silaha hizo zimeidhinishwa kutumiwa karibu na mpaka wakati zinapotumika upande wa pili wa mpaka kushambulia malengo mahususi nchini Ukraini. Rais huyo Bwana Joe Biden alisema ya kuwa hawaruhusu migomo maili 200 ndani ya Urusi na hawaidhinishi mashambulizi huko Moscow kwenye Kremlin. Alipoulizwa ikiwa majibu ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kwa mgomo ndani ya Urusi yanamhusu, Joe Biden alijibu ya kuwa amemjua Putin kwa zaidi ya miaka 40 na amekuwa na wasiwasi naye kwa miaka 40. Aliongeza kuwa yeye ni dikteta na anajitahidi kuhakikisha anashikilia nchi yake pamoja wakati bado anashikilia shambulio hili linaenda. Alisema hivyo Rais Bwana Joe Biden. Wakati makatazo hayo yakiendelea kwa Ukraine juu ya kutumia silaha hizo za masafa marefu ili kupiga maeneo ndani mwa Urusi, ambaye pia ni msemaji wa kundi la Khortitsia nchini Ukraine wa kuitwa Nazar Voloshyn alisema kwenye runinga ya taifa siku ya jana ya kuwa vikosi vya Urusi vyenyewe vinaendelea kutumia mifumo mingi ya roketi ya kurusha makombora au ya MLRS iliyo na vifaa vya thermobaric katika mashambulizi yake ya kwenye mji wa Donetsk huko Chasiv Yar, ambapo baada ya kuiteka Avdiivka mnamo Februari mwaka huu, majeshi ya Urusi yaligeuza fikra zake kuelekea Chasiv Yar, mji ulio kwenye mwinuko wa juu zaidi ambao ungeweza kufungua njia ya kusonga mbele zaidi ya kuingia. Ingawa mashambulio mapya ya Urusi mjini Kharkiv Oblast yamekuwa chanzo cha msingi cha tahadhari katika wiki za hivi karibuni, mapambano ya Chasiv Yar yamebaki kuwa ya wasiwasi zaidi. Matumizi ya silaha hizo huharibu na kuchoma kila kitu njiani mwao, Voloshyn alisema, wakati utata ni silaha za thermobaric hazijapingwa marufuku chini ya sheria ya kimataifa. Mashambulizi ya Urusi kimsingi yanakazia upande wa kusini wa mji, japo walinzi wa Ukraini bado wanashikilia mji huo licha ya mashambulio ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakiendelea kwa miezi ya hivi karibuni. Kabla ya Urusi kuvamia kikamilifu mji huo ulikuwa na karibu wakazi 12,000. Wakati Urusi ilipoimarisha mashambulizi katika eneo hilo, karibu wakazi 670 pekee wamesalia katika mji huo ambao mamlaka za eneo hilo ziliutaja mwezi Mei kuwa ulikuwa ukaribu kuangamizwa wote. Naye Volodymyr Zelensky ameeleza wakati wa kuadhimisha mwaka mmoja tukio la shambulio kubwa lililofanywa na kikosi cha Urusi Juni 6 mwaka 2023 ya kwamba Uharibifu katika bwawa la Kakhovka ulikuwa mmoja wa uhalifu mbaya zaidi dhidi ya mazingira na watu katika mkoa wao mzima. Ilikuwa ni uhalifu wa makusudi na uliopangwa awali, Zelensky aliandika hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Facebook. Wanajeshi wa Urusi walilipua kiwanda cha nguvu za umeme cha Kakhovka na bwawa jirani katika mji wa Kherson Oblast mwaka mmoja uliokwisha kupita mnamo Juni 6 na kusababisha maafa makubwa ya kibinadamu na mazingira kote kusini mwa Ukraini, ambapo mafuriko hayo yalisababishwa na kuvunjika kwa maisha takribani watu 32 katika maeneo yanayoshikiliwa na Ukraini kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Ukraini. Takribani makumi ya maelfu ya watu waliathiriwa na mamia ya maelfu yaliachwa bila maji safi ya kunywa kulingana na maelezo ya Rais Volodymyr Zelensky. Maeneo makubwa ya Ukraine yalikuwa yamefurika maji na hifadhi ya Kakhovka ambayo iliunga mkono utulivu wa kiwanda kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya na Zaporizhzhia katika mtambo wa nyuklia ambao uliharibiwa kutokana na athari za moja kwa moja za uhalifu huo zilihisiwa katika nchi jirani katika eneo la Bahari Nyeusi, aliongeza hivyo Rais Volodymyr Zelensky. Rais huyo amewashukuru waliosaidia kuokoa maisha, kuwapatia makazi na kurejesha huduma ya maji ya kunywa katika eneo hilo. Zelensky amesisitiza pia umuhimu wa kuifikisha Urusi mbele ya sheria kwa uharibifu wa mtambo wa umeme na uhalifu mwingine wa kivita ikiwemo mashambulizi ya makusudi dhidi ya raia wa nchi ya Ukraini. Asante sana kwa muda wako, asante pia kwenda kubaki na JMTV. Pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi kutoka uwanja wa mzozo huko Urusi na nchi ya Ukraine. Asante, hii ni JMTV.